Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo inahusiana na posti mpya kabisa ambayo ameiweka Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni latest kabisa. Ukipita katika page ya Instagram ya Posh Queen bwana, basi moja kwa moja lazima utakutana na hii posti ambayo ameiweka jana usiku, ambapo caption ndio imekuja kuleta maswali mengi zaidi. Umeona bwana, caption ya Posh ndio imekuja kuleta maswali mengi ukilinganisha kwamba ukioanisha caption ya Posh pamoja na Insta story ya HARMONIZE, hapo ndo utaona kabisa kwamba okay, hapa kuna jambo fulani hivi ambalo lime happen au kuna kitu ambacho kinaendelea low key. Posh hajafanya mambo mengi sana, ni kwamba ukicheki tu pale ameambatanisha picha zake sita, kisha katika caption akaandika ila mapenzi, alafu kaka pale emoji ya kucheka, kisha emoji ya makopakopa. Sasa hii caption bwana, wadau wameifikiria sana. Maana huko mitandaoni bwana, comments zimekuwa ni nyingi sana na watu wanasema kwamba huku HARMONIZE amesema kwamba anataka kumjengea mtu mall, sio kwamba tu anataka kuonga range. HARMONIZE ameahidi kwamba anataka kuonga mall kwa mpenzi wake, na tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE tokea alivyoachana na Poshy hajaweka wazi kwamba yuko katika mahusiano na nani, kwamba tunafahamu kwamba as long as hajasema tuna consider kwamba yuko single. Sasa kitendo cha Poshy kuposti kwamba ila mapenzi, alafu kwa HARMONIZE anasema kwamba anataka kumjengea mpenzi wake mall, wadau wakawa wamesha unganisha dots, na ukizingatia kwamba wiki iliyopita kama siku 4 hivi nadhani kama siku 4 hivi zilizopita ni kwamba tulimuona Poshy akiwa yuko na Mwijaku na wakazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu kuhusiana na mahusiano na vitu vingine kibao, lakini at the end of the day ni kwamba Mwijaku akasema kwamba mnataka Poshy na HARMONIZE warudiane au wasirudiane. Kisha Mwijaku alikuwa anamuita Poshy shemeji, wakati ukizingatia kwamba Poshy na HARMONIZE tunafahamu kwamba huko mitandaoni waliweka wazi kwamba wameachana. Sasa kutokana na Poshy kukutana na Mwijaku, HARMONIZE kusema kwamba anataka kumjengea mpenzi wake mall, yani sio super, sio duka wala sio range, anataka kumjengea mall. Alafu huku tena tumemwona Poshy amecheka afu ameandika ila mapenzi bwana, watu wakawa wameshaanza kuhisi kwamba hapa ni kwamba Poshy anacheka kwamba hawezi kuamini kilichotokea kwamba yeye amerudi kwa Konde Boy. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi, wadau wengi sana wamespeculate hivyo kwamba Poshy amerudi kwa HARMONIZE na ndio maana ameweka hiyo posti ila mapenzi bwana, alafu akaweka makopakopa mbele na emoji za kucheka. Alafu ukizingatia wakiangalia na hiyo background history, kwa hiyo watu wameconclude hivyo. Na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti hivyo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, kama Poshy Queen haeleweki hivi, mpenzi wake kwani nani? Mnahisi amerudi kwa Konde? Wadau wamekuja kuuliza hivyo. Kwa mfano kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba hivi Konde anafeli wapi? Mbona wakina Rayvanny, Alikiba, Diamond wamepoa kabisa kwenye mapenzi, hawarukiruki wala kupapatika na kulilia wanawake. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo wakiwa wanahisi kwamba huenda HARMONIZE ameshaenda kuomba msamaha kwa Poshy na wamerudiana. Lakini ukiangalia wasanii wenzie wa kwenye hiyo status ambayo yeye yuko nayo, huwaga hawanaga hayo mambo ya kurudirudi kwa maex. Yani akishaachana na mtu ameachana naye ana move on. Lakini HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye anaenda anarudi, anaenda anarudi, vitu ambavyo wadau wanaona kama vile anasikitisha kwa namna moja au nyingine, wakati ukizingatia kwamba wanawake wako wengi sana na yeye akiwa kama msanii kijana mdogo mwenye pesa na jina anaweza akatembea na mwanamke yeyote yule na hakuna haja ya kurudi kule alipotoka. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mapenzi wana enjoy, maskini ya Mungu, hawa wanapendana for real. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, mambo mengine yote weka mfukoni. Kwa sababu bwana yeye na wengine okay. Kuna mtu anasema kwani nani kwani ni nani wanayemdanganya? Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Sasa ukipita katika peji ya Poshy yeye mwenyewe kuna wadau wamekuja kuandika comment tofauti tofauti. Kwa mfano kwa mtu anasema kwamba bwana Poshy, tunajua kwamba usharudi kwa HARMONIZE. Kuna mtu anasema bwana Bombo Clat, walai nitauza figo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana waliona kama mimi naombeni mgonge like hapa. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli Poshy hana popote pa kwenda zaidi ya HARMONIZE, amesharudi. Kwa mtu mwingine anasema bwana tayari kumekucha, kumesha changamka tena, hawa wamerudiana. Umeona kuna mtu hapa anaitwa Karine Home Nicole amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huo mpasuo sasa mpaka najisikia joto moyoni. Umeona watu wanazungumzia pia kuhusiana na nguo ambayo Poshy alikuwa ameivaa. Ehe, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana Makonde huu mzigo ukirudi pita, ameandika kwamba Makonde huu mzigo ukirudi kula pita hivi, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana wewe tu usema ukweli kwamba wewe na Konde mmesharudiana. Okay, so speculation ndo zimekuwa hizo sana sana kutokana na baadhi ya posti pamoja na matukio ambayo yamepita.
Lakini pia vile vile ni kwamba kuna watu hapa wamekuja kuzungumzia shepo tu ya HARMONIZE. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, kusema ukweli hapa mjini kujenga ni kazi sana. Hebu tazama hawa wadada wanavyowatega vijana mtandaoni. Umeona, anasema kwamba ni kutokana na jinsi ambavyo hawa wasichana wanapopiga mapicha na kuweka mtandaoni kama hivi Poshy alivyopiga mapaja nje na nini, ni vitu ambavyo vinafanya vijana wanashindwa kujenga hapa town. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, utampata tu kufanana naye wewe wala usijali. Kuna mtu hapa amekuja kumfariji Poshy kwamba kama vile amekuwa analalamikia mapenzi au amebaki ameshikwa na butwaa kuhusiana na issue ya mapenzi, basi asijali, atampata kufanana naye. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Miss Reni amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bwana, pisi kali kuliko zote alizowahi kuwa nazo kakaangu, na kupenda sana bwana Poshy. Kuna bidada hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Poshy ndiye msichana mzuri zaidi ambaye Konde ameshawahi kutembea nao. Sasa ukiangalia HARMONIZE ametembea na wasichana wengi sana ambao tunawafahamu. Umeona eh? Ukianza na Jacqueline Wolper ndo alikuwa wa kwanza kabisa mara tu baada ya kuingia WCB pale na kupata umaarufu. Baada tu yani ya ile ngoma yake ya kwanza kabisa HARMONIZE ya Iola kufanya vizuri. Umeona bwana eh? So wakati anaenda kushuti wimbo wa Bado tayari alikuwa katika mahusiano na Jacqueline Wolper. So huyo ndo alikuwa wa kwanza. Ukiachana na Jacqueline Wolper, HARMONIZE akaja akadate na mzungu ambaye ni Sarah Michelotti. Kwa hiyo Sarah ndo alikuwa msichana wake wa pili tokea awe na umaarufu. Ukiachana na Sarah, inasemekana hapa kati bwana alizaa na mwanamke mwingine anaitwa Mama Zuu, lakini nadhani ni kipindi ambacho yeye alikuwa yuko na HARMONIZE, yuko na Sarah. Umeona eh? Huyu anaitwa Chanel by the way, ndo mama wa yule binti Zuu. Haya, ukiachana na Chanel akaja Kajala, Kajala then akaja Brianna. Umeona sasa katika hao wasichana wote ndo then akaja kudate na Poshy. Sasa hapa kuna bidada anasema kwamba Poshy ndiye msichana mzuri kuliko hao wote wengine ambao HARMONIZE amesha kudate nao. Yani Poshy ni mzuri kuliko Jacqueline Wolper, Sarah Michelotti, Brianna, Kajala. So watu wengi sana wanaweza waka argue. Na hapa kwenyewe pia watu wamekuja wameargue, wamebisha yani. Umeona bwana, kuna watu hapa wamekuja wamebisha na wakidai kwamba Brianna alikuwa mzuri yule mzungu. Kuna wengine wanasema kwamba Kajala ndo kiboko ya hao wote, umri umeenda lakini bado anaonekana kama mtoto wa 2000 na mambo mengine mengi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuhusiana na hii caption, kama wewe pia ukiitazama unahisi kwamba ukiitazama hii caption ya Poshy ambayo ameiweka katika picha yake na matukio yaliyopita baada ya Poshy kuonekana alivyorudi tu alienda Zanzibar ambapo HARMONIZE alikuwa huko, then tukamwona yuko na ana hang out na Mwijaku wakiwa wanazungumzia issue za HARMONIZE, and then sasa hivi amekuja ameposti anacheka kwamba amini kilichotokea kwenye haya mapenzi. Watu wanahisi kwamba amerudiana na HARMONIZE, wanahisi kwamba ni real kwamba Poshy amerudiana na Konde. Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.